Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda jioni ya leo ni kufundishe namna ya kufungua video katika YouTube ambayo imetumwa link. Yaani kuna shida moja kwamba mara nyingi katika mitandao humu kwenye magrupu ya WhatsApp unakuta mtu anaandika maneno alafu anakuambia fungua, gusa maneno hayo ya blue ili kutazama hii video. Sasa watu wengi hupuuzia na kwa haelewi cha kufanya. Sasa ni kwamba kwa ufupi kuna video inakuwa imetumwa huko kwenye kitu kinachoitwa YouTube. Huko YouTube hutiwa video mbalimbali, kisha baada ya kutoa video mbalimbali ndio inachukuliwa kitu kinachoitwa link. Ni maandishi madogo madogo yenye rangi ya blue ambayo ukiagusa sasa yale maandishi yanakupeleka moja kwa moja kule katika ile video. Sasa watu wengi hubabaika hapo, na ziko sababu zinazofanya washindwe kufanikiwa kwenye jambo hilo. Kwa mfano, hii hapa ni WhatsApp. Pana linki hapa imetumwa. Hii linki inasema kwamba jinsi ya kumnasa mtu anayepekua simu yako. Kuna watu wana tabia ya kupekua simu za watu. Hii ni kosa kwa sababu simu ina vitu binafsi. Je, unajua kwamba unaweza kumnasa mtu huyo? Kwa hiyo sasa mtu anapenda hiki kitu, lakini sasa huku chini anaambiwa angalia video hii hadi mwisho ujifunze namna ya kuiwezesha simu yako kumpiga picha mtu automatic, mtu anayejaribu kupekua simu yako. Kwa hiyo video yenyewe hapa hatuioni. Kwa hiyo unaona unachotakiwa kufanya wewe kitu kama hiki ni kugusa kwenye ya maandishi rangi ya blue au kugusa hii picha huku. Kuna namna ya kwanza ya kugusa kwenye hii picha hapa juu. Ukigusa hii picha itafunguka pale kwa kuna kitu kinaitwa picture in picture. Hii hapa ni kama demonstration tu, haifunguki video yote. Utaiona hapa vipande vipande. Kwa hiyo vizuri hii tuifunge vizuri, uguse linki hii maandishi ya rangi ya blue hapa chini. Ukiagusa haya yanakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube. Kwa hiyo inachotakiwa kwanza ndani ya simu yako hiyo YouTube iwepo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za sasa
Hiyo YouTube kwanza iwepo. Ikishawepo mle vizuri, uwe una email yako ya Google ndani ya hiyo simu yako, utaona inafunguka tu vizuri. Bana, kwa hiyo utaona inaenda moja kwa moja pale. Hapa sasa naigusa ile video sasa.
wapendwa, kwa jina naitwa Rashidi Pilingu. Nilipenda jioni ya leo nikufundishe namna ya kumkamata mtu ambaye anapenda kuchezea simu yako. Unaitegesha, akijaribu kufungua tu inampiga picha ya uso kimya kimya bila yeye mwenyewe kufahamu. Unachofanya ni kudownload application ambayo inaitwa AppLock. Application hii hapa unaidownload.
Sasa kwa kifupi ni kwamba unapotumiwa linki katika WhatsApp ambayo inakuelekeza kwamba hii video ukitaka kuiona gusa katika hii link, ni kwamba unachotakiwa wewe simu yako kwanza kuwe na kitu kinachoitwa WhatsApp. WhatsApp ni nini? YouTube. YouTube ni nini sasa? YouTube ni application ni hapa ambayo ni hii. Ngoja niiweke katika shortcut hapa, au ngoja tuifuate huku. YouTube hii hapa. YouTube ni hii hapa. Naipandisha juu, hii hapa ndio YouTube. Kwa sasa hii YouTube kama YouTube hii ni sehemu tu ambayo kama unavyoona WhatsApp inakuwa na watu wengi na kila mmoja anapandisha humo video zake anazotaka nini. Sasa ile video ambayo anapenda wewe akupatie, akupe njia ya kuiona ile video, ndio anafanyaje? Anakuchukulia linki, anaileta kwako. Kwa mfano hapo kuna video hii hapa. Kwa mfano hii hapa hii. Hii video hii anaongea Sheikh Msabaha huyu. Sasa mimi video kwa mfano nimeshaiona, nataka na wewe uione, natengeneza link. Link naitengenezaje? Naingia hapa katika mshale huu chini hapa. Nikigusa huu mshale unakuja, kutakuja nini? Hapa naona imekataa. Unaigusa kwanza, alafu ukishaigusa utapata same. Tuache, sio maudhui yetu, lakini muhimu kwamba linki inatengenezwa kutoka kwenye video. Nitatoa video yake maalum ya jinsi ya kutengeneza link. Kwa hiyo wewe sasa katika simu yako ambayo umetumiwa video ukaambiwa maandishi haya blue ya bonyeze, ukiagusa maneno ndio atakupeleka kule YouTube. Kule YouTube ndio utakutana na ile video ambayo hiyo uliotumiwa pale. Basi nakutakia siku njema.
Asante kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Usikose kusubscribe, bonyeza neno subscribe na wala hautopungukiwa chochote, bali utaiwezesha YouTube yetu hii, channel yetu hii kuweza kukua zaidi, kuwa na uwezo zaidi. Kwa hiyo tunaomba mchango wako kuisubscribe, bonyeza neno subscribe pale, na si vibaya ukawashare, ukawatumia watu hii linki na watu wengine ili waweze kupata faida hizi. Tumieni faida simu kwa faida. Basi kama hujaelewa unaweza ukanitafuta kwenye WhatsApp kwa 0713 49 49 45. Na watakia siku njema, billahi tawfiq.